Shukrani sana kwa watu wote ambao mliweza kuja kujumuika nasi leo hii. Najua tumeweza kufuturu kwa pamoja. Na pia shukrani ziwaendee kamati ya uandalizi. Kusema kweli jambo letu limefanyika kiufanisi sana.
Lakini niwapongeze sana waandalizi pamoja na madaktari wote wa hospitali hii. Kwa wilaya hii kihospitali mnafanya kazi vizuri, lazima tuwapongeze hilo sana. Kama ziko changamoto zinaweza zikatokezea, maana wakati mwingine ajali za madaktari zinakuwa kubwa zaidi kuliko ajali zote duniani. Jitahidini sana kuwa wastahamilivu kama ethics zenu zinavyowatangulia. Tutafika. Mimi sijawahi kumuona daktari wa aina hiyo duniani. Kwa hiyo kezea ajali ndogo ndogo zile stahamilini, wacha yapite, maisha yataendelea, lakini fungu lenu kwa Mwenyezi Mungu litaendelea kubaki. Kwanza na utaratibu hapa, na nilisema nawawekea upato kusudi niwasikilize, watafanya kazi wale wafanya kazi bora au hawafanyi. Kwa hiyo wakafanya kazi vizuri, wanatokea washindi. Kwa hivyo nimekushanyiwa leo mpaka upato umefika watu 6. Leo nitatoa pesa za watu 6, nitamkabidhi DMO au mkuu wa hospitali hii, atakuja kuwakabidhi kwa utaratibu. Lakini watu 6 zao zipo, na yule wa mwezi huu naomba naye afanye vizuri, mumchague kabla ile siku ya Idi. Maana yake siku ya Idi pia lile la pili linaangukia siku ya Idi. Nimesema wanafanya vizuri, naona hospitali yetu naziona na hospitali nyingine 8 walizopewa. Kwa niaba ya wenzangu wote tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa matokeo. Lakini jingine, haya yote yasingekwenda vizuri zaidi ya viongozi wetu wakuu wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye mwanzo kwa kushirikiana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, zilikuja fedha za COVID, hospitali hii ikapatikana. Lakini huduma zimekuwa endelevu, inasimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mashirikiano ya ujenzi na huduma hii, lazima tuwapongeze na tuwashukuru sana viongozi wetu wawili kwa kutufikisha hapa, na tuwaombee maisha marefu na hekima kubwa katika kutuongoza na kuendelea, yani kukuza huduma nchini. Mimi naamini sina sababu ya kusema kampeni za uchaguzi bado, lakini ikifika muda mitano tena. Nashukuru.